Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Rayvanny ameweza kumsindikiza Paula. Paula anaelekea kusoma nje ya nchi, na tunaona kabisa kwamba Paula ni kwamba ameelekea kusoma chuo katika moja ya nchi kubwa huko Ulaya. Sasa ameweza kushare nasi video, Rayvanny pamoja na Paula wameweza kushare nasi video ikiwaonyesha wakiwa katika ndege, no, katika gari wakielekea airport kwenda kumsindikiza kusafiri. Nazungumzia Paula. Sasa Karim Masura akasema nyakunyaku mpo, Rayvanny atamvumilia kweli mwanafunzi mpaka arudi shule? Labda awe sio mwanaume au sio? Kwa hiyo wale nyakunyaku, unajua hapa nyakunyaku anamaanisha kwamba wale nyakua nyakua ambao wanaweza kumnyakua Rayvanny baada ya Paula kuondoka, au sio? Kwa hiyo watu wanasema kwamba nyakunyaku wapo, au sio? Kwamba kama ni nyakunyaku basi Rayvanny ni kwamba tayari ashampeleka mtoto shule, kwa hiyo hawezi kumvumilia mpaka arudi, itakuwa ni noma sana. Sasa mmoja akisema kwani alifaulu au anaenda kusomea mapishi? Yaani anasema kwamba je, alifaulu au ameenda kusomea mapishi? Msema Kajala naye jamani, anampeleka mtoto shule, badala angezidisha maombi tu aliyemtumia akakumbuka kumuoa. Mkisema kwamba hapo tu hamvumilia na hivyo akiondoka ndo kabisa dogo akatafute wazungu huko, aachane na huu utopolo. Mwingine akasema Paula akipata mzungu Ray atabaki na weusi. Jana ndio ilikuwa siku ya mwisho kusoma katiba, akirudi anarudi na mzungu na mtoto, au sio? Kwa maana yake ni kwamba akirudi anarudi na mzungu pamoja na mtoto. Msema kama namuona dada yetu atakavyorudi mjengoni, au sio? Haya, msema wote ni watoto wase. Msema atarudi kwa Faima. Msema kama hawataachana kwa kishindo ukiwaangalia vizuri. Yani jinsi walivyo ni kama hawataachana kwa kishindo. Mwingine anasema kwamba kalipa ada kubwa, gharama za usafiri kwa moyo wote, hapo itambidi avumilie, au sio? Kwa hiyo inamaanisha kwamba Rayvanny atakuwa amelipa ada ndefu sana kwa ajili ya Paula. Mwingine anacheka kama mazuri, labda awe hana hisia. Mwingine jamani, Paula nitakumisi. Mwingine da, vina mwisho basi. Vina muda wake, vitafika mwisho. Mwingine hata mwanafunzi pia hawezi kuvumilia. Yaani akimaanisha hata Paula naye pia hawezi kuvumilia kwamba huyu amempeleka mtoto shule. Nazungumzia Rayvanny kumpeleka Paula shule, maana yake ni kwamba inabidi avumilie mpaka amalize, alafu ndio hivyo tena waweze kurudiana. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho wanachozungumza. Kwa hiyo hapa wanasema kwamba inabidi Rayvanny arudi kwa Faima kwa sababu dogo amesharudi shule. Lakini ukiachilia mbali na hiyo, ukiangalia vizuri ni kwamba Paula ni kwamba alikuwa amemaliza shule. Kwa hiyo hapa sasa hivi anajiandaa kuelekea huko Ulaya kwa ajili ya kwenda kusoma. Kusoma yeye mwenyewe kuna kitu ambacho anaelekea kukisoma, lakini pia tunaona Rayvanny amebaki. Kwa hiyo kinachofuatia sasa hivi ni kuweza tu kuvumilia mpaka dogo amalize shule afu then arudie. Lakini wengine wanauliza je, itakuwaje kwa Rayvanny? Anaweza kweli kuvumilia? Kwa sababu inaonekana ni kitu kigumu sana Rayvanny kuvumilia kitu kama hiki, itakuwa ni noma kweli kweli. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba yeye kama mwanaume hawezi kumvumilia mpaka aende huko. Lakini pia inaonekana kabisa kwamba Rayvanny ndiye aliyelipia ada. Ndio watu wanavyozungumza kwamba inawezekana atakuwa amelipia ada kila kitu mpaka mtoto huyu kufanikisha kuelekea huko majuu. Na hii inaashiria kabisa kwamba Rayvanny ameamua sasa kutulia na kuweza kufanya vitu vingine. Na wengine wanatabiri kwamba inawezekana Rayvanny akarudiana na Faima kwa sababu kitu kimoja ni kwamba Faima ni mke wa Rayvanny na pia Faima ana mtoto na Rayvanny.
Lakini sasa tunaona Rayvanny aliweza kuachana na Fahyma kwa sababu ya matatizo ya hapa na pale, na ndio maana tukaona ugomvi mkubwa sana na wakaweza kuachana. Na kitu kikubwa ambacho kilifanya Rayvanny pamoja na Fahyma kuachana ni kuhusiana na matumizi mabaya ya pesa. Na tunaona Fahyma inasemekana kwamba alikuwa anamuendesha sana Rayvanny kuhusiana na mambo ya pesa, kwamba twende Dubai, twende wapi. Ndio vitu ambavyo vilikuwa vinamkera sana Rayvanny, na ndio maana akaona sasa aweze kutafuta mwanamke mwingine, na mwanamke mwingine ameshampata ambaye ni Paula. Waliweza kuwa pamoja kwa kipindi chote hiki, na pia kulikuwepo na skendo nyingi kama kuvuja kwa video ya Harmonize. Tunakumbuka kabisa kwamba Harmonize alikuwa na mahusiano na mama yake Paula. Kwa hiyo inaonekana kama Harmonize alikuwa anamtaka Paula. Sasa kuna video zikavuja wakapelekana polisi, lakini ukiachilia mbali na hivyo kuna video nyingine ambazo ziliweza kuvuja za Rayvanny zikimuonyesha yeye akiwa na Paula ndani ya gari kabla mahusiano yao hayajawa hadharani. Kwa hiyo tunaona the way ambavyo waliweza kupitia changamoto nyingi, na tunaona Harmonize alikuwa anataka kutoka na Paula, lakini sasa kumbe Paula tayari ashawaiwa na Rayvanny, au sio? Kwa hiyo vitu kama hivyo, na tukaona sasa Harmonize akaweza Kajala akaachana na Harmonize. Harmonize baada ya hapo tukaona yuko single. Kwa hiyo tunaona sasa hivi wako na Rayvanny, au sio? Kwa hiyo tunaona mambo fulani fulani hivi yanaendelea vizuri. Lakini pia tunaona familia ya Kajala, familia ya Kajala Masanja pamoja na mwanae huyu tumeweza kuona imemake headline kubwa sana. Kwa hiyo sasa hivi zile update za hapa na pale kuhusiana na maisha ya Paula, Rayvanny na vitu kama hivyo ni kama yatapause kidogo, kwa sababu anaendelea na masomo. Kwa sababu sasa hivi kupata ile maudaku na nini, kwamba wameenda wapi, wamefanya hiki, wamefanya hiki, wamefanya hiki, ni kama itapotea kabisa, na kila mtu atakuwa na focus na mambo yake, kwa sababu kama anaelekea kusoma kweli, basi inawezekana kabisa kwamba Rayvanny inabidi tu atulie, atafute namna nyingine ya kuweza kupoza engine, au sio? Na tunaona tayari watu wanasema kabisa kwamba milango iko wazi sasa hivi. Rayvanny yupo alone, yuko single. Ni kwa wale ambao wanaweza kupambana, basi milango iko wazi. Kwa hiyo ndo kitu kama hicho. Je, unalipi ile kumwambia Rayvanny kuhusiana na Paula kuondoka kuelekea Ulaya? Je, kweli ataweza kuvumilia kweli? Na haijulikani ni mpaka lini atarudi na itamchukua muda gani mpaka kuja kuonana tena. Je, itawezekana kweli kuvumilia? Je, ana moyo kweli wa kuvumilia Rayvanny? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.